Okay, vile mnajua ni Ghetto President, mwanasoja wa Raila Odinga Gaucho. Iko kitu nataka kurespond leo kwa mama wetu Martha Karua wana Kenya, ambayo ni mmoja wa wanaazimio. Niliona jana mama wetu Martha Karua akiongea kizungu nyingi. After kumaliza kizungu zake nyingi, akathreaten ya kwamba yeye hiyo report anashuku, hiyo report ijaongelelea cost of living, ijaongelelea mambo ya mafuta, ijaongelea mambo mingi. Mimi naambia mama wetu Martha Karua, sisi na supporters wa Raila Odinga, sisi tunakubali na tunakukubalia. Ukiona kitu ijakufurahisha, toa supporters wa NARC Kenya wakuje kwa barabara, kwa sababu huyu Raila watu wamemchukua ufala, watu wanachukuanga advantage na supporters wake. Unaona, juzi hapa tumekuwa kwa maandamano, watu wetu wengi wameumia, wengine wakaumizwa. Saa hii Raila Odinga walikubali kwenda kwa partisan ambayo inaongozwa na Kalonzo Musyoka, ambayo Kalonzo, ukiangalia record ya Kalonzo ni mtu amefanya peacemaking mingi. Kalonzo alikuwa Sudan, yeye ndiye ameleta umoja Sudan. Sasa talks hapa Kenya iwezi shinda Kalonzo Musyoka. Inamaanisha unajaribu kusema ya kwamba Kalonzo Musyoka alipelekwa hapo na Fai ama jui kitu alikuwa nafaa discuss. Wewe ndio unajua na hiyo timu yenu ya Kamene. Mimi nataka niambie Martha Karua hii mambo rahisi. Martha, sisi hatuwezi kataa usiende maandamano, but mimi nataka kusema huyu Raila Odinga watu wamemchukua ujinga. In 1976 watu wa Mount Kenya group ya kina Njonjo walidecide kuweka Moi kuongozi. Walisahau Oginga Odinga ambaye alitoa Kenyatta, alifanya Kenyatta atolewe jela na akapewa president. Wakati Kenyatta aligonjeka, badala mungechukua Oginga Odinga mpe hiyo uongozi, muliruka mkasema hapana, mtu mzuri hapa ni Moi. Mkaona Moi ni mjinga, mtakuja kumpindua. Moi ilichukua 924 good years kutoa Moi, ikafanya tena kijana wa Oginga Odinga ambaye anaitwa Raila Odinga awekwe ndani 9 years. Mama Ida akakosa bwana, bwana yake kisafa. Ila hali nyinyi wenyewe ndio mlichukua Moi mkaweka kuongozi. Tena the same same mistake mkakuja mkaweka eti Ruto amekuja na Biblia eti yeye ni mtu wa maombi, yeye ni mtu anaheshimu Mungu na anaogopa Mungu. Mkachukua Ruto mkapea uongozi in 2002, mkiita Raila Odinga mgoroki, wakiita Mount Kenya, wakiita Raila Odinga mganga, mchawi, mtu wa standawili. Saa hii Ruto ameshakuwa ambayo ni mzigo wenyu, Ruto huyu ni mzigo wenyu. Mshampea uongozi, mnarudi saa hii Raila Odinga tena atoe supporters wake eti maisha ni ngumu. Mimi nauliza nyinyi, juzi hapa tulikuwa na shida, watu walikuwa na maandamano, watu wa Mount Kenya walikuwa wanasema oh, Raila anaharibu biashara zao na supporters wao, Raila ni nini nini, Raila hataki peace. Saa hii maisha imekuwa ngumu, mnatuambia ya kwamba Raila Odinga atoe supporters wake wakuje maandamano. My friend Martha Karua, wewe ni mama yetu. ODM na NARC Kenya ilianzwa miaka moja tukiapproach election ya 2007, inamaanisha wako party ODM na NARC Kenya ni umri moja. So wewe unaweza chukua supporters wa NARC Kenya ambao tuliona yuko nyuma yako, mkuje muite maandamano. Mimi nasema hivi, huyu Raila mmemchukuanga zile maisha ni ngumu, aite watu wake. Hazila nataka kura yenyu, mnasemanga yeye ni mgoroki, ni mtu sijui nini, KA nini nini, mnaimba wimbo mingi. Sasa hiyo musicians wa Central wote wametoa wimbo ya kutusi Raila Odinga. Mimi nasema ya kwamba enough is enough. Sisi tunajua Kalonzo Musyoka, tunaamini na tunamwamini na tukana imani kwake ya kwamba ile kitu negotiate ni kitu itasaidia Kenya na itasaidia future leadership ambayo inakuja. Mimi naambia Martha Karua saa hii Ruto ni mzigo ya watu wa Mount Kenya, wabebe mzigo yao, au ndo alimuweka. So mtu asikuje kutuambia ya kwamba eti sijui ilienda ikakuwa Ruto sijui nini nini, wabebe hiyo mzigo yao. Tunataka maandamano ianze Central, ianze Murang'a, Kirinyaga, ianze huko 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 Embu, Meru, iende huko Nyeri, iende Laikipia, iende Nakuru. Watoke wakuje wa nini waandamanie Ruto. Si eti supporters wa Raila Odinga ndio zile maisha ni ngumu, kujeni waende wapigwe risasi. Sasa zile nini mnalalamika eti yo Raila Odinga hajafanya mzuri. Mimi nasema mama wetu Martha Karua, Raila in 2007 aliweka Kibaki kuongozi after kusaidia nyinyi kutoa Moi. Unaona? After ikifika 2007 mlimshort change, mkamwanza kumuita jina, mkaleta nani mkafix nani Kibaki arudi second term akishinda. Unaona? 2000 nini mkasema Uhuru Kenyatta akue. Saa hii tena Raila Odinga badala msupport watu wenyu wako support wakasema Raila Odinga ni mgoroki, Ruto amekuja na Biblia ni mtu wa maombi.
Saa hii sasa mnakuja tena, mtu ambaye aliitwa mchawi mganga itakuja leta supporters wake. Mimi nasema bila kuogopa ya kwamba nyinyi kama mnataka maandamano, chukueni watu wenyu, chukueni watu wa nini wakuje nini. Raila Odinga achukue Mama Ida, kama hana pesa tuchange shilingi 5 apeleke Mama Ida Zanzibar. Kalonzo achukue mama yake kwake aende nayo US ama beach mahali, hata kama ni huko Uganda, waende watulie. Nyinyi pia mtoe supporters wenyu wakuje waandamane. Iwezi kuwa karibu 59 years Raila Odinga akipigania Kenya na Odinga family. Ikifika wakati wa uchaguzi sasa hivi mnalia, kesho akisasaidia maisha imekuwa rahisi, mtamuita majina. Akisasaidia ikifika wakati mnaita supporters wake na yeye mwenyewe majina. So my friend, ule mtu ameona Kalonzo haja negotiate vizuri, supporters wenyu wako, tokeni nje, mkuje na Kamene team, mkuje maandamano town. Kama hamna matairi, mimi nitawapea nyinyi tairi. Barabara ndio hizi, mkuje mchome. Lakini sisi na supporters wa Raila Odinga, sisi tuko na imani na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Hatuendi hiyo maandamano na hatuna time ya kunini. Ruto ni mzigo yenyu, bebeni mzigo yenyu. Msikatae God send kitu Mungu aliwatumia nyinyi mkatuletea. Msikatae kitu ambayo Mungu alituma mkamtengenezea wakina Samidoh wote, hiyo kikundi yote ilikuwa na imbia Ruto wimbo. So sasa hii tena mtoe wimbo ya kutusi yeye, msikuchujia eti yo Raila atoke, Raila anyamaze. Kila mtu ako na baba yake. Tokeni nje mkuje, wacheni Mama Ida pia arelax na mzee wake. Asante na Mungu awabariki.